Roho Mtakatifu, tuaje mbele zako sikia leo Jehova, tukisema ya kwamba wastahili kuinuliwa, wastahili kuabudiwa Jehova. Wakati wa saa tunaenda kupata neno lako Jehova.
Songa mbele kidogo.
Mungu Baba, nitumie tu kama chombo chako Jehova, hakuna Mungu mwingine kama wewe Adonai.
Songa
Wakati naenda kupea watu wako neno Jehova, Mungu Baba nitangulie, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Na hilo ni ombi langu la imani na nimeomba na kuamini, amen. Somebody to shout amen. Somebody to celebrate Jesus.
Twende mbele yake. Twende mbele yake.
Unajua sijawaambia mkae, tafadhali. Tunaenda na vile nataka, okay?
Kuja hii side.
Are we together? Tunaenda na vile nasema. Tuko heshima, tuko heshima. Hello? So, kuko hii wimbo inaimba, Bwana nimerudi tena kusema asanti. Wengine sijui, lakini mimi nimerudi kusema asanti. Bwana apewe sifa. Ningeomba mwenye najua tu hapo, madams, ningeomba mchukue hapo mic. Mama Edutat, ningeomba tu nisaidie. Mic, madam. Hello? Ningeomba tu piga makofi siloni Sunday. Kama DDC amejinyima kwenda church, kwa nini tusifanye leo hapa kwa kanisa? Bwana Yesu ainuliwe. Ama nimekosea? Wananchi sisikii sauti, nimekosea? Twende Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru.
Unachukua?
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, nimerudi tena. Somebody celebrate Jesus. Somebody celebrate Jesus. Mnaweza kaa chini. Mnaweza kaa chini. Asanti kwa kufuata sheria.
Unataka full video yake.
Bwana apewe sifa.
Soma tu.
Amen. Nimeona CS ameng'ara. Ni mara yangu ya kwanza kumuona. Bwana apewe sifa. Ningeomba nizekelee Biblia hapa. Si ndio? Ajua DC amekanyanga. So baraka zote ziko hapa. Amen. So tafadhali kucheka ingine unaweza kwa mfuko, utapeleka nyumbani ucheke. Tafadhali. Amen. Bwana apewe sifa. Aje mseme amen. Bwana apewe sifa. Hivyo sasa. So tungependa kusoma Luka Mtakatifu. Bwana apewe sifa.
Amen.
13:11 hadi 13. Bwana apewe sifa. Na nitasoma. Inasema hivi: na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Picha alafu
Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
songa kuja.
Akaweka mikono yake juu, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Jina la Bwana liinuliwe. Ningependa kusoma pia katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema hivi: tukamatia mbweha wale mbweha wadogo waiharibio mizabibu, maana mizabibu yetu yachanuka. Jina la Bwana liinuliwe. Biblia inatuambia kwamba walikuwa na mama. Amen. Bwana apewe sifa. Hii vitu mlisoma seria, hakuna haja ya kuexplain sana. Ama aje? Si ndio? Unasemekana kulikuwa na mama, hata mimi siamini, lakini kwa imani ya roho naamini. Bwana apewe sifa. Palikuwa na mama, hakuwa anaweza kuinuka hivi, alikuwa tu anatembea hivi, anatembea kama amejikunja, Yesu akamwona na akamuita akamwambia, udhaifu wako siku ya leo umefunguliwa, udhaifu wako siku ya leo umefunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Na kutoka siku hiyo nakwambia, alimtukuza Mungu, alimtukuza Mungu.
Cheki.
Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora unasemaje?
Hii kitu ita trend. Eh? Hii mahubiri ya boy ita trend.
Unasema hivi, Mungu tukamatie mbweha wale wadogo ambao hatutaki tunawiri.
Hii itaenda viral. Eh. Unatoa tu kidogo.
Ninatangaza leo katika kaunti ya Busia, wale mambweha ambao wanasema ati Busia tutaendelea. Siku ya leo nataka kusema hivi, Yesu ametuwekelea mkono wa my friend, my friend, watu tunaendelea. Bwana apewe sifa. Amen. Unajua kuko watu ni mambweha tu, kuko wale watu wanakusengenyanga tu. Bwana apewe sifa. Hawataki wa kuona ukiendelea. Sasa kuko mtu hapa ameona DC amekuja na gari, hiyo gari imekuja imesimama, anasikia wivu, anasikia wivu. Wewe ni mbweha, kwa sababu wewe ni mbweha unaenda unatoa hewa gari yake. My God, my people, tuko na security. Kama hadi tumeleta NYS, ama tumeleta nyumba kumi. Wewe ni nani? Wewe mbweha, tunakuwekelea mkono siku ya leo, tunatangaza hatuwezi. Somebody mtu